Eti kwamba Salma kapotea.
Leo ulikuwa hujui.
Sasa mimi niambiwa na nani jamani?
Eh, kapotea muda.
Mimi hata sijui kama Salma kweli kapotea.
Ah, kashapotea muda. Basi poa mkao, mimi ingia hapo misele kwanza.
Basi sana usichelewe kurudi.
Poa.
Haya.
Fine.
Binadamu we, binadamu o, binadamu we, wabaya o. Binadamu we, binadamu o, binadamu we, wabaya o. Binadamu tunafanya mema wanatulipa. Binadamu, binadamu o, binadamu we, wabaya. Binadamu tunatesana, binadamu tunauana, binadamu we, wabaya, binadamu o, binadamu we.
Purchase your track today.
Huyu Salma amepotea kwenye mazingira ya ajabu tu, na mdogo wake naye kapata shida toka alivyoanguka na kuzimia.
Purchase your track today.
Leo siku ya pili hajaamka. Da, nachanganyikiwa mimi jamani. Salma,
Ni wewe Salma?
Wao kipenzi ni
Salma, mbona hivi lakini?
Huwezi kunigusa wala kunikumbatia kwa sababu nimekufa, ila sijafa kihalali, nimekufa kwa nguvu za giza. Nimekuja kwako kama bahati mwenyewe pata kuniona ili unisaidie.
Umekufa? Ni wakina nani waliokuua? Na huo msaada mimi nakusaidiaje sasa?
Yupo mtu wa kuweza kunisaidia, yupo Magoroto. Ni shehe mmoja anaitwa Abdalla, huyo ndiye atakayenisaidia. Na kuomba unisaidie sana, na pia nashukuru kwa msaada wako kwa mdogo wangu. Wala msijali, msiwe na wasiwasi, hivi punde atapata nafuu na ataamka.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo nikimpata huyo shehe ndo utarudi kweli?
Na usisitize, fanya kama nilivyokuambia, usidharau, ni faida kwako na kwa mdogo wangu.
Binadamu we, binadamu o, binadamu we, wabaya o. Binadamu we, binadamu o.
Ah, nao kumekucha tu asubuhi wameshaanza kuzurura, sijui wameelekea wapi. Ah, vipi?
Poa.
Mama mdogo kwa?
Sijajua.
Na wewe mwenyewe uko umeenda wapi?
Nilikuwa mmeenda dukani.
Sasa kuna msaada kwanza nataka unisaidie. Maana yule mgonjwa kule uko peke yake. Kuna sehemu nataka nifuate msaada. Kuna shehe mmoja nataka nimfuate aje amfanyie utaratibu badala yake kurudi.
Kwa hiyo nataka uende ukakae naye pale mpaka nitakaporudi. Maana hawezi kukaa peke yake pale, unaweza kaondoka akabaki akapatwa na vitu vibaya. Kwa hiyo ni bora tu ukakae pale, wewe unamwangalia mpaka huo muda nitakaporudi.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi?
Mimi naelekea zangu Magoroto. Kwa hiyo ni hivyo. Kama utamsubiri mama mdogo ndio uje umwambie kwamba mimi nimetoka, au wewe uje umuelekeze pia kwamba mimi nimetoka, na wewe pia uweze kutoka kwenda kule. Nadhani
Basi sawa, ngoja mimi nielekee, atanikuta huko huko mama atakaporudi.
sawa basi mimi naenda zangu.
Wabaya
Wanitangei matapanya mwenye nzabua onane mwenye nzabua wanitangei matapanya onane mwenye nzabua.
Nimeshakujua Salma, jitokeze.
Uniwezi, uniwezi, nakwambia. Wewe sasa nikuonyeshe. Mbona kimbia?
Hauniwezi na bado zamu yako.
wabaya. Binadamu we, binadamu oh, binadamu we, wabaya. Binadamu tunatesana, binadamu tunauana, binadamu we, wabaya oh.
Vipi ndugu?
Kwema.
Samahani ndugu.
Bila samahani.
Nilikuwa nauliza kwa shehe mmoja anaitwa Sheikh Abdalla.
Ashada. Ashada mwana pale mbele.
Ndio.
Kwenye ile kona kuna uwanja. Unaingia hivi kuna nyumba pale.
Alan Beats.
Ndio Kashada.
Ina maana nikinyoka na barabara hii kwa kule mbele nakuta kona, alafu kwenye ile kona ndo kuna barabara ambayo inapita uwanjani moja kwa moja. Kwa hiyo nikishanyoka na ile barabara inayopita uwanjani ndo natokea kwa Sheikh Abdalla. Basi sawa, haina shida. Asante sana. Sawa.
Kwa mwanangu, yani mpaka dakika hii mtaalamu kashata mapicha picha.
Sasa unafikiria ile panga mwanangu utaipataje?
Ndio hivyo mwanangu, ndio maana nakwambia kashata mapicha picha tu.
Ah, vipi wanangu?
Kwa kama kawa mwanangu vipi? Nakuaje?
Eshi.
Makaa.
Nyama.
Karibu mwanangu, sema kinyonge kweli ana.
Karibu mwanangu.
Kwani wanangu vipi na madai pia?
Mwanangu tawaza mwanangu ile panga mwanangu. Si unajua mtaalamu kasema ile panga turudishe kule kule.
Ndio.
Sasa sijui hapo tufanyaje.
Yaani kiufupi mpaka dakika hii kwa fezea kwa sababu panga kulipata tumeenda mpaka pale hatujalikuta.
Purchase your track today.
Mafundo ameweka vitu ovyo ovyo tu.
Shapela weka vitu ovyo ovyo, kesho watavikuta hapa maana
Purchase your track today.
shakula hela umekimbia, haonekani. Hajui kwamba kesho wataka riziki kwa Mwenyezi Mungu. Hadi ndani wameacha. Sasa vijana sasa hivi bwana, hapa shapata hela kwenye sigara.
Purchase your track today.
Kidogo maana sijaka niwa mio. Ya Rabbi, ya Rabbi.
Purchase your track today.
Asante Sheikh. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam. Heri.
Heri.
Karibu na uketi kidogo bwana kijana wangu.
Asante, asante.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Usiwe na pressure.
Kweli kweli.
Haya bwana kijana. Karibu na kijana, usiwe na wasiwasi. Karibu bwana.
Ndio, ndio. Bwana, nilikuwa naulizia maana nimeelekezwa huko, maana hapa nilipo natoka Ngezi.
Ndio.
Nilielekezwa kwamba kuna ustazi mmoja anaitwa Ustazi Abdalla.
Oh, ndio ushafika kijana wangu.
Ah, kumbe ndo hapa.
Hapa ndo kwa Ustaz Abdalla. Ndo umefika haswa. Nielewe tu shida yako kijana wangu. Maana sisi tuliopewa uwezo kidogo kwa kusaidia binadamu wenzetu.
Ndio.
Oh, tuna kila sababu ya kuwasaidia.
Ndio.
Ndio, naeleze bwana kijana.
Sasa Shehe.
Ndio.
Shehe, nilikuwa nina matatizo kidogo nyumbani.
Ndio.
Kuna binti mmoja nilimchumbia, na katika uchumba wetu kwa tumeshafika mpaka stage ya kusema tutambulishane nyumbani. Na siku tu imetokea nikawa namtafuta sana simpati. Baada ya kufika kwao nikakutana na ndugu yake, kwa sababu anaishi na ndugu yake. Aya, akaniambia kwamba ndugu yake akaniambia kwamba yeye anajisikia vibaya, alikuwa anasumbuliwa na kichwa, kwa alisafiri, alikuwa yuko ndani, alishindwa kwenda kuchota maji na maji ndani alikuwa ameisha. Kwa hiyo ikabidi mwenzie yule mchumba wangu mimi sasa ndo aende huko mtoni kwenda kuchota maji. Baada ya kuona ni muda sana hajarudi, ikabidi tumfuatilie. Kufika kule tulikuta tu ni ndoo yake na damu damu zimeelekea. Kuna bwawa moja kule kwetu kule wanaita bwawa la Shetani, ndio damu zimeelekea kule. Sasa baada ya kukaa pale tukashindwa kuwa na uwalakini. Yule ndugu yake naye ni kwa sababu nilikuwa nimeenda naye kule mtoni, naye alipata tatizo akazimia. Kwa alipozimia ikabidi kumrudisha wapi? Nyumbani. Leo ana siku ya tatu leo hajaamka. Sasa jana wakati nimekaa nyumbani pale nafikiria huyo ndugu yake aliyezimia pamoja na huyo dada yake jinsi alivyopotea kwenye mazingira, ghafla akanitokea. Tokea kwenye mazingira ya ajabu kidogo, japokuwa nilikuwa na wasiwasi na kuogopa na hofu. Lakini aliniambia kwamba yeye amenitokea mimi kwa sababu mimi nina bahati ya yeye kunitokea mimi, kwa sababu mimi ndo msaada wake pekee, na akanielekeza kwamba nimtafute Sheikh Abdalla. Ndio nikatoka huko nilikotoka mpaka kufika huko Magoroto kwa ajili ya kukufuata wewe Sheikh. Kwa hiyo tatizo langu ndo hilo, na nilikuwa naomba msaada wako sana, kwa sababu mimi bado namhitaji, na yeye anavyodai kwamba amekufa, amekufa kwa njia isiyokuwa ya haki, wala sio njia ambayo iliyo sahihi na ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, bali ni kwa nguvu za giza. Ndio akasema wewe ndio mwenye unaweza ukafanya yeye akarudi. Kwa hiyo shehe wangu nilikuwa nakuomba sana unisaidie katika hilo.
Kijana wangu, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza kwa makini sana. Na hilo tatizo lilokukumba ni kubwa na ni zito.